Bwana, mchongo uliopo sasa hivi hapa tunatakiwa tukate keki ikiwa ni kama blessing kwa hiki ambacho tupo wote hapa kwa ajili ya studio. Kwa tunakata keki kwa pamoja au vipi, ikiwa ni ishara ya upendo kwa kaka yetu, mshikaji wetu, familia, MAFEELINGS au vipi bwana.
Sikizeni mwana Esodox.
Hakuna ambacho kinaweza kutukutanisha kingine zaidi ya muziki, kwa hiyo inabidi tukutane kiroho kwa kulishiana keki pia.
Sikizeni mzee wa upako.
Keki kiroho kaka.
Au huwezi elewa.
Keki ni roho.
Huwezi elewa, tunajua kwa undani.
Huwezi elewa. Kwa macho ya nyama bwana Mangi kula bwana.
Hawezi kuona.
Hawezi kuona. Kwa sasa keki inabidi ikae katikati au unasemaje feeling? Au itakaa pembeni hapo hapo?
Hapa sasa tumsikize msemaji wa nani?
Ah, unataka
Muendeshe biashara yenu hivyo hivyo leo. Leo tupo tu hapa kwa ajili ya kuangalia.
Umesikia? Nayo kalikataza.
Tayari sasa hivi Poa.
Mimi naomba nianze na muongeaji.
Kaka, mimi nikaribishe watu wale keki hapo waanze na mwingine.
Bwana Kibongo swage inakuwa ya mwisho. Pindi ilianza saa ngapi?
Ndio naanzisha mchongo.
Pindi ilianza saa ngapi?
Saa 7.
Sasa si usubiri saa 7 usiku brother.
Sasa hivi ndio ya FNL.
Hapo mchongo tungenao mikono.
Sema hiyo idea yako kali basi.
Eh, naomba na kwanza.
Sema dawe yupo tunaweza tusile.
Kweli. Na mfukoni.
Kwani mje hamna bomba hapo?
Mfukoni, mfukoni hapo aendelea asili. Anajua bisa uhakika baadaye mfukoni ana.
Haya.
Amsali jamani.
Naonyesha keki ishara ya upendo.
Anzia upande huu.
Ndio mzime kila kitu.
Sasa umesema unaanza na mwongeaji bana wewe.
Ah, ishara ya upendo ianzie huko afu tuendelee.
Mbona unaikimbia? Enda.
Vision njoo.
Wewe anza tu.
Kwa tuanze na manager, Vision njoo.
Anakwenda kama meneja pale.
Alafu kashaanza kupiga magoti. Yaani sasa keki tunapiga magoti tu.
Eh, hapo nilipopigia na uzangu.
Mbona wewe unataja jina lake? Wengine mnatutaja na majina.
Hali ya.
Utambulishe.
Enda Mangi kula keki.
Sasa kwa mstari wewe ndugu yangu.
Mstari.
Na nini umeniwekea nini kwenye hiyo keki mzee? Au kwa nipelekea kabisa.
Uzuri watu wa Tingali wana upendo.
Hapo ananitosha ndugu yangu. Sasa unajua tena sipenda kitu kitamu.
Baada hapa kuna kunyweshana bia pia. Kwa wanangu leo msijali. Tuko sehemu salama.
Natamani mtu anatamani kulia, natamani kulia. Unafanyaje?
Alafu kama nasahau upande sana.
Sana tunaweni.
Upande mashabiki yao simuona shughuli zao.
Wewe kule kwa mkono. Tunanawa mikono tunakula tu.
Hasa kutoka kwa mtu wa mapenzi.
Wote ni moja moja.
Eti haya ndo
Ah, kuna namna natoa
Ahe, tunaambia tunamsubiri mtu akununua vinywaji.
Asalamu alaykum.
Salama jamani. Kwema kwema.
Mtu akununua vinywaji amekuja.
Afadhali tulikuwa tuna mtu wa kutusimamia kabisa. Wote vijana.
Yaani kunyweni.
Yaani kwa mtu wa kutusimamia kabisa.
Kunyweni.
Genge ilikuwa mtu wa kutusimamia kabisa.
Kunyweni, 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 kunyweni.
Simamia, hakikisha vitu vinaenda sawa mzee, sawa. Hakikisha vitu vinaenda sawa.
Young manager bado.
Si ndio?
Wait boy.
Chagua kipande kikubwa kwanza hapo.
Ah, sasa ngoja nikwambie kile. Mzee kama mzee, unajua huyu ni
Yeah.
anatakiwa alishwe sasa hivi. Lisha watoto wote. Kibaki.
Mtoto ana heshima huyo, utampa.
Hapo mimi na baskeli nyingi.
Nisikilize, nisikilize. Kwani huyu kote ameshalisha?
Kwa na heshima kidogo.
Wanangu, next time usiwe na dharau. Wapi? Angalia manager. Next time angalia. Angalia keki. Next time ukiambiwa wahi kwenye tukio uwahi.
Hata kama. Kuna hiyo kubwa.
Ah, wewe wajezi asile wewe.
Si bora kama ugali.
Alobajezi asile.
Hata wewe alivaa koti asili.
Kuna ng'ombe.
Kuna mtu pakali. Kweli wa mwisho. Mtu katia shika.
Ah, jamani huku nje kuna msururu wa watu kwa mtu akila keki jamani kama.